Lillah, alhamdulillah alladhi jamaa fil aslaini wa ma'adilihima athalith ilaj al-awail wal awakhir wa asas al-ilmi likulli amrin batin wa zahir, wassalatu wassalamu ala sayyidil mabahij wal mafakhir sayyidina wa habibina maulana Muhammadin bin Abdillah Rasulillah al-mawhubi min rabbih afdal al-ma'arif wa ashraf al-ulum, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ahli ash-shaja'ati wal fuhum wa ala at-tabi'in lahum bi ihsan ila yawm al-liqa'i al-ma'lum. Amma ba'du, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaendelea kukumbushana mambo yetu mbalimbali katika dini yetu, na siku yetu hii ya leo ya Alhamisi huwa tukisomeana alama za mabadiliko za nyakati, ambao ni somo linalojulikana kwa jina la fiqhu tahawulat, kuzisoma alama za mabadiliko. Na tupo katika kipengele ambacho kwamba mtu unatakiwa ufanye kila juhudi zama zako zikiwa zinabadilika, ukawa unaona kuna mapungufu au kuna dosari yoyote, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa nasib min alilmi, basi inabidi uidhihirishe ile nasib min alilmi. Anasema shekhe kwa kuanza na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba turaf wala tuqra illa bidirasati fiqh tahawulat wa alamati saa. Mara nyingi mabadiliko ya zama yanajulikana kwa kusoma fiqh ya mabadiliko na alama za kiyama na alama za nyakati. Wabiha yatabayanu biwuduhi mawqi'u ar-rajul wa mawqi'u al-mar'a wa mawqi'u al-usra wa mawqi'u al-umma wa mawqi'u al-marhala. Kwa kusoma zile nyakati zako zinabadilika vipi, hapo anasema ndio itabainika kwa uwazi majukumu ya mwanaume, majukumu ya mwanamke, majukumu ya familia au maeneo ya umma kiujumla na marhala zake. Na pia kwa ajili ya sababu hiyo imekuwa ni lazima juu yetu sisi kudhihirisha na kuweka wazi ilmu birrukniyati rabi'a min arkani din, kuweka wazi katika ile nguzo ya nne ya dini, katika zile nguzo zijulikanazo za dini tatu, kwamba wakati wetu kutokana na mabadiliko tunayaona imekuwa ni lazima kuidhihirisha ile nguzo ya nne ambayo ilikuja katika hadithi ya Jibril alipomwambia Mtume swalla sallam kwamba kuna alama zozote za kutuelezea sisi kuhusu saa. Mwambia kwamba je, unajua chochote kuhusu saa? Akamwambia kwamba mwenye kuulizwa si mwenye kujua zaidi kuliko anayeuliza. Ndo akamtajia zile alama kwamba ukiona watu wanashindana kurefusha majumba, ukiona watu ambao walikuwa hawana thamani wa porini wa tabia uchi sasa wamekuwa na thamani, ukiona kwamba bwana nini mjakazi anamzaa bwana wake, kwa maana kwamba sasa mtoto anaweza kumendesha mzazi wake. Yote akamtajia Mtume kwamba hizi ni alama za kiyama. Ukiona hivi ni alama, nyakati zishakuwa zimebadilika, unataka ufanye vipi? Uelekee kwa Mwenyezi Mungu wako. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kulisema hilo katika riwaya ya Al-Kamil bin Adi akasema kwamba idha la'na akhiru hadhihi al-umma, ikiwa Itatokea mtu yoyote atalaani, atatusi wa mwisho wa umma huu, awalaha, kuwatusi na kuwalaani wale waliotangulia. Faman kana indahu ilmun falyudhiru, yoyote aliyokuwa na ilmu basi aidhihirishe. Fa inna katima ilmi yawmaidhin, kwani mwenye kuficha ilmu kipindi hicho, wakati huko kubadilika, kakatimi ma unzila ala Muhammadi, kama kwamba ameficha kile kilichoteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio nyakati zetu hizi zinabidi tubadilishe mifumo ya dawa, tubadilishe mifumo ya taalimu, tubadilishe mifumo sio yenyewe ya kuaidhiana, ya kuelekezana, kwa sababu changamoto ni nyingi sana katika maadili, changamoto nyingi sana katika mambo ya kiuchumi pia. Watu wanachuma katika njia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hairidhii. Na nasema katika maana ya hadithi kama hii, kudhihirisha ilmu ya alamati saa wa rabt bi arkani dini, na kuiunganisha na nguzo ya dini, wa tasiriha, na kuiwekea misingi na mifumo kama manhaji fiqh da'wa, kama vile ni methodology au mfumo wa fiqh da'wa, yani ile utambuzi wa dawa, kwamba dawa tuiende vipi, ni kwa kuitumikisha hii nguzo ya nne ya kufahamu alamati saa na vingineyo, kujua mambo ya fitan, mudhillati wal malahim wal bisharati ambazo zimekuja katika namna mbalimbali, kwa sababu hii fiqh dawa inatumikia vitu vingi sana, inatumikia maeneo mingi sana, kwa sababu ndiyo asasi katika kutumikia huu ulimwengu tangu tarehe ilipoanza mpaka sasa. Ikiwa dawa haijapatikana kunaharibika mahala, lakini ipatikane kwa mfumo wake uliokuwa sahihi. Mundhu bi'thati sallallahu alaihi wasallam ila qiyam saa, haitosimama kazi hii ya da'wa. Haithu yaqulu fiha sallallahu alaihi wasallam kwamba bu'ithtu ana wasaati kahatain, kwa nimetumilizwa mimi na qiyama, nimetumilizwa mimi na hizi zama, ni kana kwamba hatain, akaashiria vidole vyake viwili kana kwamba havijaachana sana. Mtume sana anatuambia wa hadha yushiru shaghatamana, ili inaashiria kwamba fiqhu tahawulati huwa fiqhu muassal min alkitabi wa sunna, kwamba fiqhu tahawulati ambayo tunaizungumzia, elimu ya mabadiliko ya zama na nyakati, si kwamba kitu labda kimezuliwa tu kimekuja hivi. Kutokana na hadithi ni ishara kwamba inahitajika tufahamu zama zetu. Ni elimu ambayo imechukuliwa asili katika kitabu na sunna kwa kusoma sehemu mbalimbali, kafati shuuni tahawul, kama vile maeneo ya mambo yote mabadiliko mabadiliko katika uhai wa mwanadamu, min ahdi Adam, kuanzia zama za Nabii Allah Adam ila yaumil ba'th wan nushur, mpaka siku ya kufufuliwa sote. Na makusudio makubwa ya elimu kama hii katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yale ambayo waliotumikia maulamaa katika kutuwagawanyia sisi na kututungia, basi inamaanisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana ya'tani bi alamati, inatuimanisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitilia maanani, akitilia muhimu alama mbalimbali. Akiona zile alama anazichukulia muhimu, na kisha si basi atakatu wayushiru ila ahamiyati, na anatoa ishara kwa zile zilizokuwa muhimu, ili nao waumini au katika umma wake watanabahi kwamba hapa kuna kitu ambacho kinatakiwa tukifanyie kazi. Wama khadamahu ulama, na pia yale yote yaliyokuwa wakihudumikia wanachuoni katika kugawanya zile alama wa tasnifi na kutunga fiha, mpaka tukapata sasa visimamo au vigawanyo viwili vya kuiendea ilmu ya nyakati. Ya kwanza tunachotakiwa tukijue ili kuzifahamu hizi nyakati zetu ni kusoma ayat wa ahadith ambayo ni istibaqiya, tasifu al-ahdath wal waqa'i qabla huduthiha, ni zile aya au hadithi ambazo zilizotangulia kuelezea matukio tofauti tofauti yakitutajia sisi wasfu wa tukio maalum kabla hata alijatokea ile tukio.
Ziko aya zinatuelezea sisi na ziko hadithi zinatuelezea sisi kwamba zitakuja zama au zitakuja wakati watu watakuwa na hali fulani. Anasema shekhe, maulama wamefanya kazi kwamba kugawanya vigawanyo viwili sisi tupate wepesi. Kwa kigawanyo kama hichi kitatusaidia sisi kwamba tukija sasa tukiona la yale yaliyohadithiwa katika Qur'ani yetu na yale yaliyohadithiwa na Mtume ndo haya yanayokuja, kama ile katika hadithi ya Thauban alipokuwa akiambiwa na Mtume, unaonaje ikifika wakati mkawa nyinyi mnagombaniwa kama wanavyogombania watu wenye kula katika ile sahani yao wanapogombania chakula. Thauban akamwambia Mtume, min qillati ya Rasulullah, kwa sababu tutakuwa wachache ya Rasulullah, kwa sababu tutakuwa wachache kipindi hicho. Akamwambia la, bal kathir, bali mtakuwa ni wengi sana, lakini yulqa alaykum alwahn au sayusibukum alwahn.